Kajaribu kutafuta ndani ya maandiko,
I started to look in the scriptures.
nikataka kujua nguvu ya hoja ni nini, lakini nataka nijue, tujifunze kwanza hoja ni nini, kwa sababu inawezekana ni neno la Kiswahili lakini tunakuwa tunalisikia lakini hatujui maana yake.
It may be a Swahili word, but we do not know what's the meaning.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema hoja ni maelezo yenye misingi na vigezo yanayotolewa kuthibitisha ukweli.
It's explanations of the foundations that is to make the truth known.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hoja ni maelezo yenye misingi na yenye vigezo yanayotolewa kuthibitisha ukweli au uhalali wa jambo na pengine kupinga maelezo ya awali. Lakini pia hoja ni hitimisho la mtu kupitia kuhalalisha maelezo au ushawishi. Kwa neno lingine unaweza kusema mjadala au majadiliano.
In other words, you may say,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjadala au majadiliano. Mtu anapotaka kuhitimisha mjadala au majadiliano anasema anatoa hoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikawa natafuta kibibilia linatusaidia nini ile neno hoja?
So now I was looking, how does this word help us in the Bible?
Katika watu tuliokoka hoja inatuletea faida gani au lina faida gani kwetu?
Out of the people who are born again, what does this word bring benefits to us?
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati naendelea kusoma
When I was continuing to read,
nikakutana na neno katika kitabu cha Isaya
I came across the word in Isaiah.
mstari sura ya kwanza
Isaiah 1,
mstari wa 18 mpaka 20.
verse 18 till 20.
Msomaji wangu anaweza kunisomea?
Yes. Isaya 1:18 mpaka 20 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nabii Isaya
Prophet Isaiah, he explains that
anatueleza kwamba Mungu anamwambia,
God is telling him,
haya njoni tusemezane,
come, let us talk,
asema Bwana.
says the Lord.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
When your sins are so red like blood, it is going to be white like us.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
If it is red like a flag, it is going to be like,
Anasema njoni tusemezane.
come, let us talk.
Haijalishi una dhambi kiasi gani.
It doesn't matter how big is your sin.
Anasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera,
Even though your sin is so red like a flag, you just come, let us talk.
wewe njoo tuongee, njoo tusemezane.
Let us talk.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini anasema ukiyasikia maneno yangu.
But then he says, if you hear my name, my words,
Haleluya. Anasema kama mkikubali na kutii,
if you accept and do, you will eat the greatness of the country.
mtakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kutafuta nafasi ya kwenda kuongea naye.
The things that God wants is for you to take a step. Is you to make a place to go and talk to him.
Yeye hakuzuii kwamba wewe una hali gani.
He doesn't prevent you your situation.
Yeye haangalii dhambi ulizo nazo.
He doesn't see the sin that you have.
Yeye anachotaka ni wewe kuchukua hatua na kwenda kusemezana naye na kwenda kuongea naye.
He just wants you to take a step and go and talk to him and go to speak to him.
Anasema ukitii utakula mema ya nchi.
If you listen, if you do, you'll eat the greatness of God, of the country.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Lakini unaenda kuongea naye kivipi?
How do you go to speak to him?
Ni lazima uwe na hoja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio kwenda kumpigia kelele.
Don't just go to make noise.
Uwe na hoja, uwe na maneno yenye misingi na vigezo vya kwenda kumshawishi.
You must bring words to him that will make him to become convinced.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuangalie Isaya 41
Look at Isaiah 41, verse 21.
mstari wa 21.
Anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Rudia tena.
Haya leteni maneno yenu,
Bring your words,
Leteni maneno yenu,
asema Bwana.
says the Lord.
asema Bwana.
Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Give me the King of Jacob.
Bwana anasemaje?
What does God say?
Leteni hoja zenu. Leteni maneno yenu,
Bring your words.
lakini toeni hoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toeni nini? Hoja. Njoo na maneno, lakini ndani ya hayo maneno kuwe na hoja
Come with words, but in those words. Amen.
ambayo itamshawishi Mungu aweze kukusikiliza, aweze kutenda.
It is going to convince God to listen to you, to do.
Kwa hiyo Mungu anasikiliza hoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sio maneno maneno, sio kelele.
Not just words, not just noise.
Anasema leteni hoja zenu. Wewe hoja yako ni ipi? Ni kipi ambacho unapoenda kwa Mungu? Yaani ina maana ni kwamba unapotaka kwenda kwa Mungu, kumwendea Mungu, kwanza anza kutafakari.
What is it when you go to God? When you want to go to God, start to think first.
Jenga point.
Make points.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jenga point kwamba naenda kuongea na Baba, nina uhitaji, lakini naenda kuongea nini ili niweze kumshawishi atende kile ambacho nakihitaji?
Make points that I'm going to speak to my Father. I have needs. But what am I going to ask so that I may convince him to do what I need?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema leteni maneno yenu, lakini leteni hoja zenu.
Bring your words, says the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati nasoma neno hili nikakutana na mtumishi wa Mungu Ayubu.
When I was reading this, I came up across Job.
Wakati namtazama Ayubu,
When I was looking at Job,
kwa kweli niliweza kushangaa
I was shocked.
ni jinsi gani mwanadamu anaweza akajenga hoja zake, anaobishana na Mungu na mpaka mwisho Mungu anazikubali hoja za mtu, halafu Mungu anatoa baraka juu ya yule mtu.
How a person can speak to God and God will
Yes.
Haleluya.
bring blessings.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alikuwa ni mwanadamu kabisa kama sisi.
Job was a human being just like us.
Lakini katika Biblia Mungu anasema na anajivunia mtu wake anaitwa Ayubu.
But then in the Bible, God was so proud of Job.
Na ndio maana wakati shetani amekuja duniani
When the devil came to the earth,
akamuuliza shetani, unatoka wapi?
he said, "Devil, where do you come from?"
Akasema natoka duniani kuzunguka zunguka.
He said, "I come from the earth to move around.
Akasema hujamwona mtoto wangu Ayubu nimpendaye?
Didn't you see my son Job that I love so much?"
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 32
Let's look at the book of Job, verse 32,
mstari wa 6 mpaka 12.
6 to 12.
12, yes. Ayubu sura yake ya 32 mstari wa 6 mpaka 12.
6 to 12.
Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema, mimi ni kijana
I'm a youth
na ninyi ni wazee.
and you are old.
Nilisema yafaa siku zenu ziseme, na wingi wa miaka ufundishe hekima.
I said that it is right for and the many years to teach wisdom.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
But there's a spirit in a person and the breath from God.
na pumzi za Mwenyezi Mungu huwapa akili. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nilisema, nisikilizeni mimi nami nitawaonyesha nionavyo. Tazama, niliyaongojea maneno yenu, nilisikiliza nisikie hoja zenu. Nami niliwasikiliza ninyi, na tazama, hapana mmoja aliyemshinda Ayubu, wala kumjibu maneno yake kati yenu.
Rudia mstari wa 11.
Tazama, niliyangojea maneno yenu, nilisikiliza nisikie hoja zenu. Hapo mlipokitafuta mkalonena.
Haleluya.
Amen.
Anasema
He says,
si wakuu wote wenye akili,
it is not the great people, all the great people that have brains, or all the old men that knows judgment.
wala si wazee wote watambuao hukumu. Anasema
He says,
basi nisikilizeni mimi.
listen to me.
Mimi nami nitaonyesha nionavyo.
I will show you what I have.
Tazama, niliyaongojea maneno yenu,
Look, I waited for your words.
nilisikiliza nisikie hoja zenu.
I listened and waited for your.
Alisikiliza asikilie nini? Hoja. Anasema ili mtu aweze kuwa na hoja, ili aweze kuna, lazima awe na roho.
That person has to have a spirit.
Anasema umri ni namba tu.
Age is just a number.
Hallelujah.
Amen.
Anasema umri, uzee si miaka, ni si kigezo cha kusema huyu mtu ana busara au ni mtu ana akili. Hapana, ni lazima kwanza kinachoweza kumfanya mtu akawa na hekima na busara ni roho.
Is the spirit.
Na yule roho ndo anayetuma mtu akaweza kutengeneza maneno na hoja zanapoenda mbele za Mungu akanene kwa hekima.
And that,
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima uwe na hoja. Na ni lazima unapomwendea Mungu ukae na kujitafakari.
When you go to God, you need to think of what you're going to ask him.
Unaenda kusema nini? Hoja yako unayoipeleka mbele ya Mungu itamshawishi atende unachotaka kufanya.
What you're taking to God, is it going to provoke him to do what you want?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema uzee sio kigezo.
He said to be old is not a reason.
Uzee sio kigezo.
To be old is not a reason.
Na ndio maana unaweza ukatembea mtaani,
That's why when you can walk in the streets and you are seeing a person who's very old, because inside of that person there is no Holy Spirit.
unamwangalia mtu mzima mzee kabisa, kwa sababu ndani yake hakuna Roho Mtakatifu, matendo anayofanya hata mtoto wa miaka 2 hawezi kufanya.
The things that he's doing, even a 2-year-old child cannot do it.
Kwa sababu gani?
Because why?
Ndani yake Roho Mtakatifu hayupo,
Inside of that person there is no Holy Spirit.
wala Roho wa Mungu hayuko ndani yake.
Or the Spirit of God is not in that person.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikaangalia
And then I looked
wakati Ayubu anaamua kwenda mbele za Mungu kuhojiana naye.
when Job decided to go in front of God to go and speak to him.
Ni somo refu sana, lakini tutasoma kwa vipande,
But then we are going to lead little.
na kwa wakati wako,
And in your time,
kwa wakati wako,
in your time,
ukipata wakati,
if you get time,
tasoma Ayubu sura 40,
you're going to read Job for
41 na 42. Ayubu yote 40, 41 na 42.
the whole of Job 40 and 42.
Utaona ni jinsi gani Ayubu alikuwa anajenga hoja
You will see how Job was asking God when he was asking, talking to God.
wakati anaongea na Mungu. Hebu tuangalie tu Ayubu 40 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Angalia pale.
Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema,
Anamjibu Mungu, Ayubu anamjibu Mungu, anamwambiaje?
tazama, mimi si kabisa nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu. Nimenena mara moja, nami sitajibu. Naam, nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Anasema.
Umeanza mstari wa kwanza?
Okay, mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza, Ayubu 40 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Bwana akafuliza kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye?
Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama, mimi si kitu kabisa, nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu. Nimenena mara moja, nami sitajibu. Nami nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza neno nawe uniambie.
Haleluya.
Amen.
Ayubu yuko mbele ya Mungu.
Job was in front of God.
Mungu anasema, Ayubu anajenga hoja.
God is saying, and Job was asking questions.
Sio kama naelewa?
I don't know if you understand.
Ayubu anaongea na Mungu, yuko mbele ya uso wa Mungu.
Job was speaking to God. He was in front of the face of God.
Mungu anamuuliza Ayubu na Ayubu anajibu kwa hekima.
When God was asking Job, and Job was answering with wisdom.
Akasema, sasa kwa sababu wewe ni Mungu, mimi nimesema mara moja, nimesema mara mbili.
And he said, because you are God, I have spoken once, I have spoken twice.
Sasa mimi naweka mkono wangu kinywani, sitasema tena.
So now I'm putting my hand in my mouth. I'm not going to speak again.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakwenda kwa Mungu kubishana, alipeleka hoja ili Mungu amsikilize, aidha azikubali au azikatae.
He did not go to God to debate. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anampa Mungu nafasi ya kujadili mawazo yake, ya kutafakari hoja zake. Ndio Mungu anasema, je, mtu wa mwenye hoja anaweza kupingana na Mwenyezi?
Can you debate with God?
Kwa sababu walikuwa na mabishano ya muda mrefu huko nyuma, walikuwa na majadiliano ya muda mrefu, mpaka Mungu mwenyewe anasema, je, mtu mwenye hoja anaweza kubishana na Mwenyezi?
Because they were debating for a very long time until God has said.
Ayubu anafika anasema, Baba, wewe ni Mungu uliyeumba kila kitu.
Job arrived and said, you are God. You has created everything.
Sasa mimi nimeongea mara moja mara mbili, sasa naziba mdomo wangu nisiseme tena.
I just spoken once and twice. Now I'm putting my hand on my mouth so that I'm not going to speak again.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ni inatokea kwa mtu tu mwenye roho na hekima ya kimungu ndio anaweza kufanya mambo hayo.
That happens to a person with the spirit and the wisdom of God. They can do that thing.
Bwana asifiwe sana. Bwana
Amen.
Amen.
asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na tunaona Mungu anaendelea kuongea na Ayubu.
We are seeing that God is continuing to speak to Job.
Anasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli,
It is then that God has answered Job.
jifunge viuno vyako kama mwanaume,
Tie yourself like a man.
mimi nitakuuliza neno nawe uniambie.
I'm going to ask you a question and you're going to answer me.
Sasa ukianzia kuanzia mstari wa 8 pale, soma mwenyewe kwa wakati wako, utaona Mungu alikuwa anaongea nini na Ayubu.
When you start from verse 8, read at your own time. You will see that what God was saying to Job.
Maliza yote
Finish all of it.
Ayubu 40 kuanzia wa mstari wa 8 tulipoishia mstari wa 7, telemka maliza yote, ingia 41.
Job 40 verse 8 until go to 41.
Soma pote, Mungu anampa mifano mingi tu.
Read all of it. God was giving him so many examples.
Lakini angalia sasa tulio alipofika sura 42.
But then look when you arrive in 42.
Kwa ufupi sana tusome mstari wa kwanza mpaka 17.
Let us read the first till verse 17.
Anasema, ndipo Ayubu akajibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
That's what Job answered and said, God, I know you can do all things. Nothing can be prevented.
Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe uniambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, kwa sababu hiyo najificha nafsi yangu na kutubu.
No.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Rudia. Haleluya.
Amen.
Ayubu anasema,
Job was saying,
nilikuwa nimesikia tu habari zako Mungu, kwa kusikia kwa masikio.
I was only hearing about your things, O Lord, by hearing with my ears.
Baada ya mahojiano ya muda mrefu, anasema sasa nimekuona kwa macho.
After the questions for now I've seen you with my eyes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ulishawahi kukaa na Mungu mkajadiliana mpaka ukahisi kwamba Mungu yuko pale mnaonana naye?
Have you ever sat with God and spoke to God until you feel like he was there with you?
Ushawahi?
Have you ever done that?
Ayubu anatoa hoja, Mungu anatoa hoja, mpaka inafika mahali Ayubu anasema, Mungu, nilikuwa nakusikia kwa masikio, Lakini leo kwa mambo haya umeniambia, kwa matendo haya umenani, leo nimekuona kwa macho.
But today, the things that you have told me, today I have seen you with my eyes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea mstari wa 6.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu. Na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Rudia tena.
Hakika anasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Mstari wa 8 tuendelee.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo Ayubu akamwendea nduguze wote, ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu, na kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 7. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keleni Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe na hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Amen.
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 Umeona faida ya kujenga hoja.
You see the benefits of
Kuna watu ambao walikuwa wameenda kupeleka maneno yasiyofaa kwa Mungu kwa ajili ya Ayubu.
there are some people who went to in front of God and they said things that are not okay in front of God.
Na Ayubu ikafika mahali Mungu akawa kama anamchukia Ayubu.
God started, it's like he was hating Job.
Lakini Ayubu kwa sababu ya kujenga hoja zake anawaita na waambia,
He was calling them and said, take this one and put them in jail,
kamata hawa na hawa ndugu jamaa waweke gerezani, kwa sababu hawakunena kama jinsi mtumishi wangu Ayubu alivyonena.
because they did not say the way Job spoke.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapomwendea Mungu kwa hoja,
When you are going to God,
Mungu anapima mawazo yako.
God tests your mind and he listens to you carefully.
Mungu anakusikiliza kwa kina na anapembua nani amesema uongo na nani amesema ukweli.
And he knows that who said a lie and who said the truth.
Na Mungu siku zote anasimama kwenye ukweli.
And God all days stand with the truth.
Na ndio maana unaona kwamba baada ya hayo yote, kumbuka wakati huo Mungu alikuwa ameshampiga Ayubu na majipu na kila kitu akawa amepoteza.
That's why you see, you know that God has already struck Job with sicknesses and he lost everything.
Akawa amepoteza kila kitu na watoto na kila kitu. Lakini Mungu tunaona hapa, Mungu anasema baada ya ile hekima, Baada ya kupata muda wa kuhojiana na Mungu, na Mungu akamkubali Ayubu kwa hoja, akamrudishia vitu alivyopoteza mara mbili.
You see that And God returned everything to him twice.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamrudishia Ayubu mara mbili, na anasema hapajawahi kuwa mabinti wazuri duniani kama mabinti wa Ayubu.
And he says, there were no beautiful daughters like Job's daughters.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapajawahi. Ni kwa sababu gani? Alijenga hoja na Mungu akaweza kuzikubali. Wewe unapoingia kwenye maombi,
When you are entering into prayer, how do you pray?
unaombaje? Unayo hoja ya kumshawishi Mungu aweze kutenda jinsi unavyotaka? Au wewe kila unapoingia kwenye maombi ni kulalamika tu?
Or when you enter into prayer, do you just complain?
Chochote unachokihitaji Mungu anaweza kukupa, lakini uwe na hoja za kumshawishi.
Whatever you need, God can give it to you. But you must bring something convincing to him.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Do we understand each other?
Chochote unachokitaka kwa Mungu kipo, lakini anataka umwendee kwa nini?
Whatever you want from God, it's there.
Kwa hoja. Unataka kupona, ndio. Kwa nini nikuponye?
You want to get healed. Why must I heal you?
Mwendee Mungu. Mwambie Mungu, nimeteseka na magonjwa haya, nataka uniponye.
Tell God, I've suffered with this sickness.
Ehe, sasa nikikuponya, Mungu anakuuliza sasa, nikikuponya, hapo ndo pa kuanza kujenga, kutiririka sasa.
I want you to heal me. And then what must I do? What must I do when I heal? What?
Unaanza kujenga hoja. Ukiniponya Mungu nitafanya 1, 2, 3, 4.
When you heal me, I will do 1, 2, 3.
Mungu nataka kazi.
God, I want a job.
Ndiyo, ukipata kazi utafanya nini?
When you get a job, what are you going to do?
Unaanza kujenga hoja.
You start to give a reason.
Mungu ukinipa kazi mimi nitafanya 1, 2, 3, 4.
When you give me a job, I'll do 1, 2, 3, 4.
Yakobo alijenga hoja wakati anamkimbia ndugu yake Esau.
Job, when he was running away from Esau, he ran away.
Kumbuka alikimbia hana chochote, hata nguo hana, alikuwa na ile nguo aliyovaa peke yake.
He did not have anything. Even clothes. He only had the clothing that he was wearing alone.
Lakini anafika mahali anajenga hoja,
And then he reached a point and he asked God,
anamwambia Mungu, ukinipa chakula, ukanipa mavazi na ukanirudisha tena mahali hapa nikiwa na afya njema,
if you give me food and give me clothing and restore me again when I'm healthy, I'm going to build you an altar.
mimi nitakujengea madhabahu. Basi ndio hoja ya Yakobo aliyopeleka kwa Mungu.
That's all. That's what he brought to God.
Na kwa sababu Mungu alielewa hoja ya Yakobo, Yakobo akaenda kule akawa tajiri kumshinda hata mjomba wake.
And because God understood his answer, he became more richer than his uncle,
Mpaka mjomba akaanza kumwonea wivu,
until his uncle started to feel jealous about him and chased him.
akamfukuza. Lakini kwa sababu alikuwa na agano na Mungu, alipofika mahali pale alipokuwa amemwahidi Mungu atatenda,
But then because he had a covenant with his God, when he reached that place that he has told God is going to do,
Mungu akafanya, Yakobo akatenda, akatimiza ahadi yake, akatimiza nadhiri yake, na Mungu akamwinua Yakobo.
and then Job did. He done what God, and God raised Job.
Sasa je, sisi tunapomwendea Mungu tuna hoja?
So now when we go to God, amen.
Haleluya. Tunazo hoja za kumshawishi Mungu atende sawa sawa na yale tunayoyataka?
Do we have a,
Tunapoingia chumba cha maombi ni kulia tu au tunaingia na kumpelekea Mungu hoja ili aweze kusikia? Haleluya.
amen, amen.
Haleluya. Luka 5.
Luke 5.
Luka 5 mstari wa 17 mpaka 26, tumalizie hapo.
Luke 5, verse 17 and 26.
Luka sura ya 5.
Luka 5:17.
Hata Yesu alikuwa anasikiliza hoja.
Even Jesus was listening.
Yes.
Luka 5 mstari wa 17. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo.
Ndio.
Walipotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Mstari wa 18. Na tazama, wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata Walipokosa nafasi wakampeleka ndani ya kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
20.
20. Naye alipoiona imani yao aliwaambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
21, tuendelee.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
22 anasemaje?
Na Yesu alijua hoja zao,
Yesu alijua hoja zao.
Jesus knew his questions.
akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Mnahojiana nini nyinyi kwa ninyi?
What are you talking about amongst yourself?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu walianza kumjadili Yesu baada
Amina.
Because they started to speak about Jesus after telling that
ya kumwambia yule mgonjwa, imani yenu imemponya mgonjwa wenu, ondokeni, amepona. Wakaanza kuhojiana.
they started asking themselves.
Yesu akaanza kusikiliza hoja zao, na yeye akawauliza, mnahojiana nini?
Jesus started to listen to their questions. What are you talking about?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Akaendelea.
Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani mwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza, wewe ukatenda mema, watu wakaingia kwenye mijadala, wakaanza kukujengea hoja.
You can do good things and people will speak about you. They started to ask questions.
Haleluya.
Amen.
Watu wakaanza kufanya nini?
They start to ask questions.
Kukujengea hoja. Sasa na wewe ili uweze kushinda kwenye ile vita, ni lazima uwe na nini?
So that you may be able to win that war, you have to have a question.
Na hoja. Haleluya.
Amen.
Ni lazima mpingane nini? Kwa hoja. Wale walikuja na hoja zao.
Those people came with their questions.
Wanasema huyu ni nani anayekufuru?
And they say, who is this that is saying that sins can be forgiven except God?
Anasema anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu. Na Yesu hakuja kwa upanga wala bunduki, alikuja kwa hoja.
Jesus did not come with a gun. He came with questions.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kusikia mahojiano yao, na yeye akaja kwa nini?
After listening to their questions, he also gave them some questions.
Kwa hoja. Umeomba muda mrefu sana.
You have prayed so long.
Umekuwa ukilia muda mrefu sana.
You have been crying for so long.
Sasa nataka usimame kwa miguu yako.
So now I want you to stand on your feet
Anza kupanga hoja ndani za moyo wako.
and start to plan question in your What is it that you want God to do?
Nini unataka Mungu afanye? Una hoja gani ambayo leo unataka uipeleke kwa Mungu, ambayo itamshawishi Mungu atende sawa sawa na yale ambayo unataka Mungu akutendee?
What do you want to take in front of God that is going to convince God to do with the way you want?
Usiombe kama kawaida unavyoombaga siku zote.
Don't just pray normal like all days.
Leo nenda uombe kwa utulivu.
Go to pray by stillness.
Ujenge hoja ambazo utazipeleka kwa Mungu akusikie. Ayubu alijenga hoja na Mungu akamsikia, akamwongezea maradufu. Na leo nataka ujenge hoja ambazo utazipeleka mbele ya Mungu, Mungu akasikie maombi yako, Mungu akaweze kutenda, ili uwe na ushuhuda kama Ayubu alivyosema, nilikuwa na kusikia kwa sikio, leo nimekuona kwa macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka utoke na ushuhuda kwamba ulikuwa unamsikia tu Mungu anatenda, lakini leo kwa macho yako umemwona Mungu.
Today I want you to come out with a testimony. If you are just hearing that God does, but today with your own eyes, you're going to see God.
Lakini utamwonaje ukienda kwa Mungu kwa hoja?
How will you see him? If you're going to God with,
Uwe na hoja za kumshawishi Mungu.
go with something to convince God.
Uwe na hoja ya kumshawishi Mungu. Nyosha mikono yako.
Raise up your hands.
Nataka kusema nawe.